La kwanza, ndugu watangazaji, nalotaka nizungumze ni kwamba mtaelewa kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023 Bunge lililizia mkataba wa kunaohusu uwekezaji katika bandari kati ya Tanzania na DP World. Mtakumbuka kwamba mara tulipopata ule mkataba tuliuorodhesha kwamba una mapungufu mengi. Mapungufu kadhaa tuliyabainisha, ikiwemo mfumo wa sheria zinazotumika, mfumo wa utatuzi wa migogoro, exclusivity katika mkataba ambao unaathiri sovereignty ya nchi, capacity ya Dubai kama Dubai kuweza kuenter into international agreement. Wananchi wetu tulipiga kelele na kilichojiri bungeni mlikiona. Bunge halikuzingatia kabisa maoni ya wananchi, wakapitisha azimio la kuridhia mkataba ule. Sisi tuliendelea kwenda mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi yake, mahakama kuu. Baada ya kutoa maamuzi yake, tulitoa ilani ya kusudio la kukata rufaa na nyaraka zimekamilika, tumeshafaili rufaa. Sasa hivi tuko kuandaa hoja za kuunga mkono au maelezo ya kuunga mkono hoja zetu za rufaa. Kwa hiyo sisi tunaendelea mahakamani na tumesema tutaenda mbali sana, yani hatutaisha, kwa sababu hatutakubali kisheria, hatutakubali DP World kupewa mali asili muhimu kama hizi za taifa kwa utaratibu mbovu wa namna hii. Kwa hiyo there is nothing which is going to stop us. Hakuna atakayeweza kutuzuia, hakuna atakayeweza kututisha wala kutubabaisha. Na wengi walizoea kwamba Watanzania wanasema kesho wanaacha. Tunataka kuwaambia sisi ni ving'ang'anizi. Piga garagaza ua. Piga garagaza ua. Piga garagaza ua. Hatutanyamaza mpaka maslahi ya Watanganyika yamezingatiwa. Lazima maslahi ya Watanganyika yazingatiwe. Na Watanzania mtuelewe, tunapozungumza maslahi ya Watanganyika, kwa sababu muungano ni wa mataifa mawili, taifa la Zanzibar na taifa la Tanganyika, yakaunda taifa moja linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika mazingira haya tayari bunge lilishapitisha sheria ambao Zanzibar wana mazingira yao kwenye bandari zao na fukwe, na Tanganyika nao wana mazingira yao chini ya usimamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tunachokipinga sisi, wenzetu wa Zanzibari wao bandari zao wanakula wenyewe, alafu wanakuja kwenye za kwetu kunako wanataka kula. Alafu tukisema watu wanasema ubaguzi. Huu sio ubaguzi. Yaani kwamba kama tunakula chakula tumekubaliana majirani, basi nikija kwako tunakula wote, tunaondoka kwangu vivyo tunaenda kula wote, na kile kile unachokifanya kwangu kifanye na kwako. Kwa hiyo tuna hoja zetu kama Watanganyika. Jambo lingine ni kwamba mkataba ule ulikuwa unakabidhi bila kuwekeza. Yaani mpaka leo hauonyeshi huyu Dubai anawekeza shilingi ngapi, kwa kipindi gani, kwa ukubwa upi. Unaambiwa oh, atapata 40%. 40% kwa kuwekeza shilingi ngapi? What is the basis of calculation? Where did you got that 40%? It's my shop. It's my house. Nyumba yangu nimepangisha, wewe unakuja tu unasema mimi ni mpangaji, nilipiga rangi bati pale, basi nitachukua 40%. Nitakuuliza umewekeza shilingi ngapi? Kwa hiyo IGA tuliipinga kisheria, lakini serikali imeendelea kukaidi na kukiuka sheria. Hivi karibuni iliitisha viongozi wa dini na watu mbalimbali, ikawaitisha Ikulu, ikawadanganya Watanzania kwamba imezingatia maoni yao. Ninamuuliza Rais, hayo maoni aliyafanya kwa mujibu wa aliyakusanya na kuyarekebisha kwa mujibu wa sheria gani? Atuambie. Kwa sababu host government ya agreement hazijawahi kufika bungeni hadi leo, hatukuwahi kuzilalamikia. Tutalalamikiaje kitu ambacho hatujakiona? Itakuwa ni kuhesabu vitoto vya kuku kabla vifaranga kabla havijatotolewa. Sisi tulilalamikia IGA, na ili urekebishe unconscionable term ni lazima ufuate matakwa ya kisheria yanayoongozwa na kanuni za mwaka 2020, lakini vile vile na sheria namba 6 Ambayo sheria namba 6 inaelekeza kabisa kwamba lazima kuwe na azimio la bunge. Yaani lazima uidentify zile unconscionable terms zote, uzipeleke bungeni. Bunge linatoa azimio. Azimio la bunge likishatoka, lile ndio linalochukuliwa linapelekwa kwa katibu mkuu kiongozi, katibu mkuu wa wizara husika, ambaye katibu mkuu atachanganua zile hoja na kuziwekea mpango mkakati wa utekelezaji. Baadaye ataitisha wadau wanajadili. Wakishajadili inaenda kwenye baraza la mawaziri. Wakishaenda kwenye baraza la mawaziri wanapitia zile unconscionable term na maoni ya wadau yote. Baraza la mawaziri likishajiridhisha, rais anasaini letter, cover letter, ambayo ndio inakuwa inaitwa kama certification au certificate, kucertify kwamba hichi kimeshapitishwa na baraza la mawaziri. Waziri mwenye dhamana ndipo anapokichukua na kukipeleka bungeni. Na kule bungeni, bunge ndio lina deliberate sasa, nalo linafanya tena hatua zake kujiridhisha kama zile component zimefanyiwa kazi. Nataka niulize, ni nani Mtanzania atasimama kunieleza utaratibu huo ulifanyika? Alafu tukizungumza wanasema Mwabukusi mkorofi. Tukikaa kimya wanatuona wajinga. Tunafahamu sheria. Ninakwenda kumtaka, moja ya mambo tunayoingia kwenda kufanya sasa ni kumtaka msajili wa mikataba ya maliasili adisclose hizo HGA zote ziwe hadharani kwa mujibu wa Access to Information Act. Tunataka adisclose hiyo IGA iliyofanyiwa marekebisho ni ipi na kwa nini haikwenda bungeni. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa uvunjaji wa katiba. Huu ni mwendelezo wa ulaghai, na haya mambo ndio tunayoyapigia kelele, tunajiuliza. Leo hii tunasema mkataba una mapungufu. Lini walikuonyesha wao na DP World wakikaa kujadili hayo mapungufu na kuridhiana? Kwani kuna mkataba wa upande mmoja? Ndio maana tunasema kuna shida katika huu mkataba. Inawezekana DP World ndio hao hao tunawaona wenzetu wanaotupigia kelele. Kwa sababu lini walienda kukaa na DP World kurekebisha hayo mapungufu? Lakini wanatuambia tu jumla jumla tu kwa bei za, kwa kauli za ajabu ajabu tu kwamba wao tumepitia, tumerekebisha, maoni yamezingatiwa. Nataka kuambia Tanzania mmepigwa tena, tumepigwa. Hii ni sasa tuna karata tatu. Huu ni uongo. Matata ni swala la kisheria na swala la kikanuni. Na kumekuwa na watu wanasema muwe na imani, muwe na imani. Nasema nchi inaongozwa kwa katiba, sheria na kanuni, haiongozwi kwa imani. Mungu tu ndo tunayemwamini kwa imani. Hata kanisa hatuendi kwa imani. Kanisani tunaenda kwa katiba, kanuni. Ndio maana ukifika pale kwenye kanisa, Roman wana taratibu zao, Lutheran wana taratibu zao, Baptist wana taratibu zao, Seventh Day wana taratibu zao, Presbyterian wana taratibu zao, Waislamu wana taratibu zao. Kila sehemu wana kanuni zao zinazowaongoza. Kwa hiyo huwezi kusema unarekebisha mikataba serious kwa kufanya vitu vya kujitakia, yani kufanya uongo uongo. Kwa sababu unajua Watanzania leo watarukia Simba, leo watarukia Yanga, kesho kutwa watarukia nini, wanakosa ile consistency kwenye mambo ya msingi. Hiyo dunia imeshapitwa. Sisi tuko pale pale. Tunasema IGA lazima iondolewe. Na tunawaambia wa DP World wasije wakafikiri kwamba eti sisi. Nitatoa wito mwishoni kwa Watanzania kwamba wakati tunachagua kiongozi yoyote anayekuja, tutamuuliza ajenda yake kuhusu IGA ni nini, ajenda yake kuhusu katiba ni nini, na agenda yake kuhusu Tanganyika ni nini. Na tutawaambia Watanganyika, mtu yoyote ambaye hatambui umuhimu wa serikali tatu asipigiwe kura. Sisi tutaunga mkono watu wa serikali tatu ili mali na rasilimali za Tanganyika zipate ulinzi. Kwa sasa hazina ulinzi wowote. Na hii ni changamoto sana kiusalama na kwa haki ya Watanganyika na watoto wa Tanganyika katika kumiliki fursa na rasilimali zilizo katika maeneo yao. Ya 11. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais atafute washauri wanaomshauri ukweli. Inawezekana hapendi kusikia sauti zetu, lakini nataka kumwambia ni bora asikie sauti zetu zinazomwambia ukweli kuliko matapeli wanaomzunguka na kumwambia uongo. Hizi sheria zipo wazi, very clear, na Mheshimiwa Rais, hizi sheria ni ndogo mno. You can just take 5 minutes for yourself. Have a neutral perusal ili uelewe nini tunachokisema.
Maana mimi kila nikimsikia rais anaongea nahisi kuna watu wanamshauri vitu tofauti kabisa, kwa sababu sheria iko wazi. Ibara 27 1 na 2 ziko wazi. Kwa hiyo unaona kabisa aidha kuna distortion ya content za sheria zinazofika mbele ya rais. Sisi tunaposhauri hatuna ubaya, hatuna nia mbaya. Sisi ni watu. Ukiona nazungumzia Utanganyika au nazungumzia Uzanzibari, sio kwa sababu ya chuki, kwa sababu ni haki. Kwa hiyo kazi ya rais, sikiliza hichi tunachokisema. Kuna watu wanamchimbia mashimo, wamefunika mikeka juu, lakini wanajua ni wapi wameweka fito rais nyepesi ambazo rais atatumbukia. Kwa sababu huwezi kumpotosha rais kiasi hiki. Anakwenda kusaini mkataba ambao tayari watu wamekuonyesha. Rais anaenda kusaini mkataba Ikulu, anasema amefanya marekebisho kwenye HGA, wakati kinacholalamikiwa ni intergovernmental agreement. Na intergovernmental agreement ndio inayotake presidency. Intergovernmental agreement inatake precedence, ndio ina ukuu wa kikatiba, sio vinginevyo. Nimeona viongozi wa dini wamepelekwa pale mpaka wanasimangiwa michele. Lakini unajiuliza kwa nini tunafika hapo kama taifa. Kwa hiyo nilikuwa na hilo nilizungumze kwamba Watanzania, marekebisho kwenye iga hayajafanyika. Yaani wameharibu zaidi. Na sheria inataka ndani ya siku 30 na NSA, na kikao kinachofuata cha bunge ndani ya siku 6, kama kuna marekebisho basi amefanya, anatakiwa yawasilishwe bungeni. Wote mmeona kikao cha bunge kinaelekea kuisha huko. Watu wanapiga bla bla tu. Hakuna kilichofika. Na kila mtu anaona kawaida. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tutamtaka msajili wa mikataba ambaye ameanzishwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni aiweke, atupe hiyo mikataba yote iliyosainiwa. Na hakuna usiri. Kuna watu wanaleta eti ukishafanya biashara na serikali hakuna usiri. Hakuna usiri kwenye mali ya umma. That is not a private arrangement. Kwa hiyo mtu asikuletee bla bla za kijinga eti mkataba huu si wenzetu. Hakuna unachoficha. Tunaweka kila kitu wazi. Nani atashindana na wewe kwenye fursa unazoweka wewe? Kwani ushindani gani ambao ni wa ajabu ambao huwezi kuweka wazi? That is not a private entity. Ile ni government entity. Lazima kila kitu kiwe disclosed mbele ya bunge na wananchi wajue kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tutaitaka kwa mujibu wa sheria mikataba iwekwe wazi, na hiyo kazi tutaifanya next week. Na asipofanya atakwenda kuidisclose mahakamani. Hatutakaa kimya, kwa sababu tunataka uwajibikaji kwenye hii taifa. Maana kuna watu wachache ambao wamejikasimisha hili taifa, wanaona wananchi kama mifugo yao, kwa hiyo wanaweza wakatuswaga jinsi watakavyo. Kwa hiyo niwaambie wananchi kuhusu swala la intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai, hakuna kilichofanyika wala hakuna marekebisho yaliyofanywa kwa mujibu wa sheria na kanuni nilizoziongoza. Zipo hapa, sitoi kichwani kwangu. Na yoyote anayefikiri yuko sahihi aniite, anionyeshe ni wapi alikofuata taratibu. Hakuna taratibu zilizofuata. Kwa sababu hakuna mahali ninapomuona katibu mkuu na mwanasheria mkuu wameshauriana, wameunda negotiation team, imeenda kuungana na DP World, wamenegotiate. Baada ya kunegotiate wakarudisha vile vitu, vikakutana na wadau, kwa wadau vikaenda cabinet, cabinet vikaenda bungeni. Nani ameona huo mchakato? Kwa hiyo sisi sio vile, tunajua sheria, ndio maana tunawaambia wasituchezee.